Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Najua unajua kwamba kila jamii na utamaduni wake kuhusu upande wa misosi. Wapo ambao wanakula chakula ambacho wewe ukikiona unaona kwamba ni maajabu, lakini kwao ni bonge moja la menu. Sasa kula nyama mbichi nchini Ethiopia ni utamaduni, na utamaduni huu umedumu kwa miaka mingi. Msosi huu unaitwa teresiga. Watu wanakula nyama mbichi, yani unafika ugenini unapewa nyama mbichi kwenye bakuli, unaishi nayo. Moja kati ya chimbuko la dishi hili ni kipindi cha vita, ikiwemo vita dhidi ya Waitaliano. Hii vita ilipigana mwaka 1935. Unaambiwa kwamba wapiganaji walikuwa wanasafiri na wanyama wao, yani wapiganaji kama wanajeshi wanasafiri na mbuzi, kondoo, wanaenda nao vitani. Msosi ukifika wanachinja mbuzi mmoja wanakula. Na unaambiwa kwamba wajomba walikuwa wanaogopa kuwasha moto, maana waliona kwamba maadui wangeona moshi na kujua mahali ambapo walipo. Hivyo walikuwa wanakula nyama mbichi, wanachinja kondoo, wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe na kumtafuna akiwa mbichi. Kwa hiyo wakala nyama mbichi, maisha yakaendelea na ikawa ni sehemu ya utamaduni wao kula nyama mbichi. Ni jambo la kawaida sana hivi sasa na imekuwa utamaduni ambao umezoeleka wao kula nyama mbichi. Msosi huu ambao wao wameuita teresiga. Swali ni kwako, je, unaweza kula nyama mbichi? Ukifika ugenini, wamekukaribisha nyama mbichi kwenye sinia, unaweza ukala au utaacha msosi huo upite au kujikatia kipande chako na kwenda kukichoma? Ni namna tuna misosi. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Ni namna tuna nyama mbichi.